Dr. Zainab Chaula mimi nimeanza kumsikia sikia kwa sababu na nasema hii kwa unyenyekevu mkubwa. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye hotuba zake mara kadhaa amekuwa akimtaja Dr. Zainab Chaula. Dr. Zainab Chaula ni daktari wa shahada ya kwanza, ni daktari wa shahada ya pili, maana yake daktari bingwa physician. Halafu amefanya kazi kwenye maeneo ya sekta ya afya sehemu tofauti tofauti, na nitaomba utupitishe kwenye safari yako. Lakini maeneo machache nimefuatilia, amefanya kazi TAMISEMI, naibu katibu mkuu, katibu mkuu, akatoka TAMISEMI akaenda Wizara ya Afya, katibu mkuu, akatoka Wizara ya Afya amekwenda sekta ya mawasiliano, sehemu ya Wizara ya Uchukuzi, Usafirishaji na Mawasiliano, na yeye ni katibu mkuu wa mawasiliano. Ni sekta mojawapo ya zile sekta mama kwenye uchumi wa nchi yetu. Lakini kitu kilichofanya ni mtafute, Rais amekuwa akisema anamfahamu kule TAMISEMI kule, anafanya kazi kule, umejua. Alafu akasema wewe umeshamtibu hata rais ujue. Sasa naomba niseme kwa heshima na unyenyekevu, rais alisema hivi, huyu ananifahamu mimi vizuri sana, umenielewa? Ni ndio huyu mama mwenyewe, unanielewa vizuri? Ndio huyu hapa. Nafikiri ni heshima kubwa sana. Basi sasa ndo mtihani napata sasa wa kuuliza maswali. Lakini kitu kimoja nataka kuambia zaidi kuhusu Dr. Zainab Chaula, yeye ni mtaalamu, mtendaji, kiongozi kwenye wizara. Kuna kwanza tunaanza kwenye serikali, kuna rais, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, halafu kuna makatibu, kuna katibu mkuu kiongozi, kuna makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, kwa mtindo huu ambao kwenye ngazi ya kiwizara. Na yeye amekuwa naibu katibu mkuu, katibu mkuu, wizara, wizara, wizara. Na kazi yake yeye kule, ukiwa katibu mkuu ni afisa masuuli, ndio umepewa dhamana ya kusimamia mali, miradi, mambo yote kwenye ngazi ya wizara. Lakini kipindi yeye akihudumu na unaibu katibu mkuu na ukatibu mkuu umeupata mwaka gani mara ya kwanza? Naomba tutumie mic. Mara ya kwanza.
Tarehe 23 mwezi wa 9 2016.
Makofi mengi sana. Ogopa sana mtu unamuuliza anakutajia tarehe 20 na ngapi, mwezi wa ngapi, 2016, kwa sababu unaweza ukaulizwa hapa, bwana, chuo ulianza lini? Mimi chuo nilianza pale 2000, nafikiri itakuwa 2017 pale hivi. Ujue huyu si mtu serious huyu kabisa, mpaka tarehe anaikumbuka ya appointment. Sasa mwaka 2016 ulikuwa mwaka wa kwanza wa kiserikali wa Rais Magufuli, kwa maana ya 2015 amechaguliwa Oktoba kwenda 2016 mwaka wa fedha wa mwanzo mwezi Julai. Na wewe uliingia mwezi wa 9, si ndivyo? Mwezi wa 9. Kwa mwaka wa pili wa serikali 2016 2017 amepata appointment yake ya kwanza. Niseme machache kuhusu Dr. Zainab Chaula. Wengi mnafahamu kazi kubwa Rais Magufuli ameifanya, na hasa kwenye kufanyia mageuzi makubwa sekta ya afya. Sasa rais ana wasaidizi wake wengi. Msaidizi wake mkuu ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama, makofi mengi kwake. Na hapo tumeingia kwenye rekodi kubwa sana. Msaidizi mkuu wa rais mwanamke. Halafu hapo wanashuka watendaji, mawaziri, viongozi, alafu wanakuja watendaji. Hawa ndio wanatumwa kubungua bongo na kupanga hesabu na namba na inakuwaje. Kisha wana mshauri rais wetu, alafu rais wetu anafanya uamuzi.
Sasa mojawapo ya watu wasaidizi wa rais wetu kwa dhamana zao alikuwa Daktari Zainab Chaula kwenye sekta ya afya. Mwaka 2013 2014 bajeti ya afya, dawa, vifaa tiba nafikiri na nini, ilikuwa bilioni 30. Sasa angalia kilichotokea baada ya daktari bingwa Zainab Chaula kuingia 2016 17, 17 18, 18 19, wakatoka bilioni 30 waka jump kwenda bilioni 269, bilioni 270, bilioni 271. Hiyo ni mambo ya dawa, vifaa tiba, ambapo sasa hivi upatikanaji wa dawa kote nchini Tanzania kwa takwimu ambazo zimezisoma na madokta mko hapa mtuthibitishie kama iko hivyo, upatikanaji wa dawa wastani ni 90% nchi nzima. 90. Yaani ukienda unahitaji Panadol inapatikana, upatikanaji wake 90%. Yule mtu mdogo ambaye huwa haonekani ila ana kazi ya kubungua bongo ili kiongozi wetu afanye uamuzi, ndio huyu mama yuko hapa. Lakini kama haitoshi, Rais Magufuli amejenga vituo vya afya vipya na kuvikarabati vilivyokuwepo vinakaribia, no, ni takriban 1000 nchi nzima. Na hiyo tunatoka vituo vya afya vilivyokuwepo 115 tu toka uhuru. Vilivyokuwepo kutoka uhuru 115, vilivyojengwa vipya na vilivyokarabatiwa tunafika takriban 1000. Na nafikiri takwimu hizi ataziweka yeye vizuri zaidi. Hospitali za wilaya zilizojengwa zilikuwepo 77, zimejengwa 71, zimekamilika hizo, na saa hizi wanaendelea na zingine kama 30 40, ili ziende sio kwenye kila wilaya, ziende kwenye kila halmashauri. Ile brain, kile kichwa kinachomsaidia ndugu John Pombe Joseph Magufuli pamoja na viongozi wengine ni huyu mama daktari bingwa Zainab Chaula. Tulisema kwa utumishi wa umma na nidhamu ya utumishi wa umma, mama yetu, dada yetu Daktari Zainab Chaula asingeweza kuisimulia hii story sehemu yoyote ile. Si unanielewa vizuri? Lakini sasa tukatafakari tukasema, vijana wa kike hawa watajuaje kwamba yuko role model pahala fulani anafanya mambo makubwa kama haya, hata rais wetu anafanikiwa kiasi hiki. Kwa hiyo ni kwa heshima kubwa, na tulimsisitiza na kumwomba sana, kubali uje useme ni kitu gani kinakusukuma kumsaidia rais wetu katika kiwango ambacho umefanya. Sasa vituo vya afya nchi nzima, hospitali za wilaya nchi nzima, hospitali za mikoa nchi nzima, hospitali za kanda nchi nzima, hospitali sasa kuna ya Muhimbili, halafu nafikiri kuna zingine tena, kuna Benjamin Mkapa, kuna Uhuru, kuna ile ya kule Mara kule ya Mwalimu Nyerere, na zingine ziko nyingi siwezi kuzitaja hapa. Yeye na wenzake huko TAMISEMI na Wizara ya Afya, yeye akiwa ameshika usukani wa watendaji, ndio amefanikisha mambo haya. Daktari, kabla sijaenda mbali zaidi nikaharibu mambo yale mazuri sana, mimi nataka kufahamu historia yako tu kwa sehemu. Wewe ni wakishua? Maana so far hatuna wakishua kwenye timu ya Kishua na timu alhamdulillah, kwa kweli timu alhamdulillah imechukua ushindi hapa. Sasa ni buni zaidi maisha yako, halafu ukiwa unasema kuhusu maisha yako, historia yako kwa ufupi, ni nini kimekusukuma kufanya kazi hii na ukaipeleka mbele na ukawa msaidizi mwaminifu mnyenyekevu kwa mkuu wetu wa nchi na wasaidizi wake viongozi? Ni nini? Yani, what is the driving, unajua, factor in you ukafanikiwa namna hii? Karibu.
Asante sana ndugu Polepole na wasikilizaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Na kwa kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mkarimu. Mimi ni Dr. Zainabu Abdi Chaula, na siri ya mafanikio yangu kwanza, pamoja na kumshukuru Mwenyezi Mungu, mimi ni jamii iliyonizunguka. Mimi nitakuwa tofauti kidogo na wenzangu. Mimi nimetoka katika familia ya kawaida kabisa. Mama yangu ni marehemu, alikufa tarehe 9 Januari 2018, na baba yangu yuko hai, ana miaka 90. Lakini nimenyanyukia katika familia ya wake watatu. Kwa hiyo tuko kijiji, alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Asante sana.
Kwa hiyo management ilianzia kwenye familia, kwa sababu watoto wote hawa 20 tunaelewana, tunapendana, ndio jinsi tulivyonyanyukia. Na nimesoma shule ya kawaida ya serikali hapo na mmoja, kwa hiyo nimepiga magwaride yote hayo. Lakini mafanikio haya, yani naanza msukumo wa baba yangu. Mama yupo, lakini unajua mimi nimetoka Tanga, ukimaliza shule unatakiwa uolewe. Mimi baba alisema hapana, nataka mwanangu asome. Kwa hiyo kwenye mafanikio ya mama na baba pia yupo.
Wakina baba oye! Kwa niaba yao kidogo.
Sawa, kwa hiyo alisimamia kweli, nilisoma na nimesoma shule za serikali. Lakini mtu wa pili wa mafanikio yangu ni mwalimu wa O level Mr. Ching. Wakati tunamaliza sisi, unajaza self form, aidha kwenda form 5 au kwenda kazi moja kwa moja au kwenda chuo. Mimi sikuopti kwenda form 5, nilijaza kwenda kazini moja kwa moja. Kwa hiyo walimu wazuri wapo, alisoma self form yangu akasema hapana, mbona unafanana kwenda form 5 form 6? Nikamwambia naogopa physics. Nilikuwa napenda chemistry, nilikuwa napenda biology, lakini nilikuwa naogopa physics. Kwa hiyo ukisema PCB kuna physics, ukienda CBG kuna geography naiogopa. Akanambia hapana, unaweza. Akanijazia self form, nikachaguliwa kwenda Mwenge form 5 form 6. Nimemaliza, nilipata kushikwa kwa sababu naishi kwa kupenda, natumia neno kutembea pamoja. Kwa hiyo safari yangu yote mimi nilitembea na wanafunzi wenzangu, kwa maana group discussion. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma group discussion. Lakini sifa nyingine jamani, nilienda jeshini mwaka 87 kwa mujibu wa sheria. Namba yangu ni askari wa kike 5735.
Piga makofi kwa hiyo.
Kwa sababu jeshini hatutumii majina. Ukiitwa afande nani wewe AK 5735, unapiga saluti unakimbia. Kwa hiyo nikachaguliwa kwenda chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati huo. Kwa hiyo nifaulu PCB, nikachaguliwa kutokea jeshini, nimesoma Muhimbili. Kwa hiyo nashukuru, mimi ni miongoni mwa wale ambao lazima nimshukuru Mungu kwa sababu nimeolewa nikiwa first year na mume wangu naye ni daktari akiwa fourth year. Nina success story kwa sababu alinishika mkono, aliniwezesha mpaka leo yupo na ananisaidia. Kwa hiyo jamii ina mchango mkubwa. Na nimeajiriwa nilikuwa Dodoma. Nilijiuliza, hivi mimi ni nani? Nilifika fikaje hapa? Katika jamii tu ya kawaida. Sikuwa na challenge yoyote. Challenge kubwa ni kuishi na watu. Kwa hiyo hii ni fursa. Kwa hiyo hata wakati tunaingia Muhimbili, nakumbuka na mwalimu wangu anaitwa Mruma, tukakuta fifth year. Alisema hapa hata kama una akili zinaishia getini. Eiza hapa ni team. Ile ndio spirit ambayo ninayo mpaka leo, teamwork. Kwa hiyo nimeenda Dodoma, nimetibu wengi tu. Na lakini naambia hata wenzangu, jamani, ni kupitia maombi. Kila niliotibu alinibariki, aliniombea. Mungu akubariki. Hivi ni kazi gani unafanya ambayo unaombewa mpaka na familia yako mpaka marehemu? Ni yetu kutoa huduma. Kwa hiyo nilitibu kwa unyenyekevu, niliwapenda wagonjwa mpaka leo nawapenda.
Sikutibu kwa kujua huyu ni nani wala ni nani. Na wakati naajiriwa Dodoma tulikuwa madaktari wanne tu kwa maana MD, the rest walikuwa AMO na CEO, lakini niliweza kufanya nao kazi, nilijichanganya na nilitamani kila jambo jema nalolijua kila mtu alijue. Mwingine anaweza kufikiri unasema vile ili ujidai, lakini hapana, unawapa moyo wengine kwamba is possible. Nimesoma KCMC master yangu miaka 4, nilitibu watu wote kwa sababu familia iko Dodoma, niliwatibu, waliniombea. Nimerudi chuo changu kikubwa, nilikuwa mganga mfawizi wa hospitali ya Dodoma nikiwa physician, kwa hiyo nilitibu watu wengi. Naweza kusema ndio katika kipindi kile ndio physician wa kwanza wa kike, lakini pia hakukuwa na madaktari bingwa. Kwa hiyo ni sisi ambao tulitokea Dodoma tukasoma tukarudi kufanya kazi.
Makofi mengi hapo.
Niliamini katika uchambuzi wa mambo, ninapenda sana analysis. Kwa hiyo nilipoteuliwa tarehe 23 mwezi wa 6, ilikuwa siku ya Jumamosi, ilikuwa ni siku ya usafi. Kumbuka Mheshimiwa Rais alikuwa, tulikubaliana kwamba tunafanya usafi kila Jumamosi ya mwisho. Sisi tulikuwa tunatekeleza. Kwa hiyo jioni kwenye breaking news napigiwa simu kwa sababu wananifahamu ni wengi, Dr. Hongera, umekuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Hata cheo chenyewe sikijui ni cheo cha aina gani. Lakini nataka kusema nini? Tunajifunza kila siku, lakini tunajifunza kwa watu uliowakuta. Kwa hiyo kazi nimejifunza, siwezi kusema success story bila kumtaja katibu mkuu wangu Alhaji Musa Yombe, alikuwa katibu mkuu, mimi ndio naibu. Alinilea, alinipenda, alinifundisha, alinimotivate, na hiyo naomba niseme ndio siri ya mafanikio yangu.
Asante sana, makofi mengi sana kwa ndugu Iyombe. Na mimi naunga mkono hoja, nilipata bahati kufanya kazi na yeye kipindi niko serikalini.
Kwa hiyo nikikaa namwambia mimi ni naibu katibu mkuu msaidizi wako, anaambia hunisaidii, wewe ndio katibu mkuu hapa afya, mimi sijui, mimi ni mhandisi. Kwa hiyo fanya kazi. Kwa hiyo nikaanza na analysis kwa sababu sekta ya afya naijua. Naijua kwa sababu tunajua kabisa manunguniko ni mengi kila kona, lakini nina kazi ya kufanya. Kwa kweli nashukuru timu nzima nilofanya nayo kazi. By then alikuwa Mheshimiwa Simbachawene ndio waziri wetu, Mheshimiwa Jafo naibu. Kwa kweli tulikuta timu, yani tulifanya kazi kama baba mmoja mama mmoja familia, kila mtu anajua wajibu wake na majukumu yake. Kwa kweli nilitembea miezi miwili, Oktoba, Novemba, ili tu nikajue kuna nini. Niliporudi nilifanya analysis, nikatengeneza kitabu changu cha kwanza 2017 kuonyesha hali halisi. Huu ndio ukweli. Na nashukuru tulifanya kikao cha kwanza tukiwa na makatibu wakuu Wizara ya Fedha, Wizara ya Afya. Jamani, hali ndio hii. Nataka kusema nini hapa? Hakuna jambo jema kama kuwa mkweli. Mimi niliuanika ule ukweli. Jamani, hali ni hii. Tunafanyaje? Katibu mkuu Wizara ya Fedha, huwa nakushukuru kila dakika mbili. Akasema ukweli ndio huu, nitahakikisha fedha zote zinakuja, wewe lete plan yako. Kwa hiyo nilikuwa na plan. Tulikuta vituo vya afya viko 518 kwa majina, kuanzia mkoa wa Arusha halmashauri zake 7 mpaka mkoa wa mwisho wa Tanga wenye halmashauri 11. Nilifanya kazi na MRMO, MDMO, wakurugenzi, makatibu wa tawala na wakuu wa mikoa. Hii ndio hali halisi. Na kitabu kile nikigawa kwa wakuu wa mikoa wote na makatibu tawala na MDMO ili tuweze kujua hali halisi. Maana yake nini hapa? Pana ushirikishwaji. Kwa hiyo pesa zinapofanikana tunarudi, jamani, tumepata pesa hizi bilioni 28. Wakati huo kujenga kituo cha afya ilikuwa kama bilioni 3.5. Nikakaa na wataalam, tunafanyaje? Tukajifunza force account, tukajifunza kwa matarishi. Nilipenda sana kuuliza. Mimi naonekanaga ni muongeaji na naongea sana ninachokijua. Sitamani univuruge. Maana nishakusanya takwimu, ukweli naujua, basi ninasimamia pale pale. Akatuambia, nikaambia njoo, naitisha wakurugenzi, njoo tusimulie habari ya force account. Wala sikuijua. Akasema force account ni timu, mnaunda kamati. Twende tukaenda Msalato kwenda kuona. Tukajifunza vitu vingi. Tukagundua kumbe unao uwezo wa kujenga kwa milioni 500, kwa sababu pesa ilikuwa inapungua sana kwa majengo yetu ya msingi ambayo ni 7. Na tukatengeneza timu ambayo ilikuwa na imonita kuanzia TAMISEMI, na tulienda wote. Tulifanya kazi kubwa afu na nzuri, afu ilipendeza, ndio hiyo mnaiona.
Makofi mengi sana kwanza hapo.
Lakini nilishirikisha. Nakumbuka nikaenda kwenye ziara.
Lakini ngoja dokta, nataka nikukatishe hapa. Unajua Rais Magufuli kitu kimoja amefanikiwa sana ni kuweka nidhamu ya matumizi ya pesa ya walipa kodi.
Sawa sawa.
Kuna fact moja ameisema hapa, kituo cha afya zamani kukijenga ilikuwa bilioni 3 na milioni 500.
500.
Kituo cha afya kimoja. Rais anataka nidhamu ya matumizi ya fedha ya walipa kodi. Ukisikia tunasemaga hivi, watu wanaomuelewa Magufuli, watu wanaomuelewa Magufuli ni kama hawa. Wakatoka bilioni 3 na milioni 500 mpaka milioni ngapi? 500. Makofi mengi sana kwao. Unaweza kuwa msaidizi mzuri, lakini msaidizi mzuri anayefanya sawa sawa na matakwa na maelekezo ya kiongozi wake ni msaidizi mzuri zaidi. Hongera sana kwa kufanya kazi nzuri.
Asante. Na walofanya analysis ni wataalamu. Nakumbuka mtu wa manunuzi, watu wake wa TAMISEMI wakatutengenezea ile analysis. Kwa hiyo manake nini? Palikuwa na ownership. Wote tulikuwa tunajua ukijenga jengo hili lina gharama hii na vitu vyake ni hivi. Na kutokea pale ule ukweli sasa tukaushare, hatukubaki nao. Tukaushusha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa na RAS wakauon. Tukaushusha kwa wakurugenzi. Kwa hiyo zile pesa zikitoka hazina, kila mmoja anajua amepeleka pesa. Kwa hiyo ina maana hakukuwa na chance ya mtu kufanya vitu vya tofauti. Na hiyo ndio success story ambayo mpaka leo najivunia nikiona watu. Na wakati tunaanza tulikaa wenyewe tu mle ndani na wataalamu. Baadaye zile success story ndio kila mtu sasa akachip in kuja kujua kumbe pale pana pesa. Kwa hiyo hata kugawa vile vituo vilitokea huku chini. Na nimshukuru Mungu tu, kazi kubwa ilifanyika na nzuri, lakini ilifanywa na watu, tulifanya wote. Na kila mmoja alitamani tufanye wote. Basi tarehe 9 Januari nikahamishiwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Afya, na nikuta watu tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Wizara ya Afya inasimamia hospitali za mikoa, kanda na taifa na taasisi zake. Kwa hiyo na nyinyi pia tukapata ushirikiano mzuri, kwa sababu ukiwa kiongozi kuna sheria, kanuni, taratibu na miongozo. Kwa hiyo wote sisi ni graduate, wote sisi ni wataalamu, ina maana kila mmoja ana talent yake. Kwa hiyo niliwatumia wale, lakini kwa kuhakikisha kwamba tuna stay firm. Lazima kanuni zifuate, lazima tushare, lazima tujue kwenye management. Hela yoyote lazima wote tuijue. Lakini mtakumbuka tumetoka kwenye corona, tumefanya kazi nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Ummy, tumefanya kazi kwa ukaribu kabisa kabisa. Anasema ndugu yangu tutatoka hapa. Tutatoka. Unatabasamu. Tumeongea wote habari ya mama. Mama ni mzazi, wote tumezaliwa na mwanamke. Na kila mtu anajivunia kuwepo hapa kwa sababu ya mama. Lakini msisahau mama ni mlezi. Msisahau mama ni mchumi vile vile. Kwa hiyo lazima na sisi tuwalee wakina baba. Tutakapowalea na wao watatulea tu. Maisha yatakuwa ndio naposomea, lazima tutembee pamoja. Kutembea pamoja maana yake unajiamini, unachokitaka kipo, na mafanikio haya bila Mungu. Sasa unajiuliza, hivi wewe ni nani? Kwa nini uko hapa? Pamoja na mazuri yetu na lakini Mungu naye yupo, ana nafasi yake kubwa tu. Ukitegemea utatoka. Lakini naamini mimi katika pia ujasiriamali. Ninaamini katika kuwa motivate wanawake. Kwa sababu frankly speaking, pamoja na mume ananisupport, lakini kwa sababu na mimi najielewa, najitambua, anajua mimi ni msaada. Sasa anakuona umekimbizana, umekuja na umeleta motive pale nyumba. Hivi anakuvuruga kwa sababu zipi? Kwa hiyo na sisi wakina mama, ndugu zangu, uwezo mnao, mjiamini, mjipende. Onyesha kipaji ulichonacho. Sisi mara nyingi tunaogopa, nikisema nitaonekanaje? Hivi wananionaje? Unaanza kujijaji mwenyewe wakati wenzako wanakuona unaweza. Kwa hiyo ndugu Polepole, mimi kwanza nashukuru kwa kunileta hapa, kwa kuonyesha kwamba everything is possible, is all about you.
Asante sana kwa kukubali kuja.
Niko tayari kuwa motivate, usiwe mnyonge. Mwanamke si kiumbe dhaifu hata kidogo, ni mtu anayejielewa na anajitambua. Tuchape kazi.
Makofi mengi sana. Kitu kimoja, unajua unapokuwa msaidizi Unatakiwa pia umwakisi kwa maana ya tabia, haiba, kiongozi wako. Sasa kwa majukumu yangu mengine mi pia msaidizi vile vile. Rais Magufuli ni mtu anachapa kazi kweli kweli. Yaani si tu anatoa maelekezo ya kazi, lakini mtu anachapa kazi kweli kweli. Binafsi mi sijui, najua analala, lakini nimekuwa nikijiuliza sana anapata muda wa kulala wakati gani? Nitakwambieni kwa ushahidi. Sasa vitu vingine itakuwa ngumu sasa kufikiria na kusema, lakini anafuatilia mambo ya nchi hii kwenye kila namna, namna yake, ziko namna zingine. Kama kufuatilia mambo gani yanaendelea hapa Tanzania kwenye social media, kwa mfano, yupo Instagram, yuko Twitter, yuko, sina hakika kama Snapchat ameshafika, lakini na TikTok sina hakika, lakini najua yuko WhatsApp, yuko WhatsApp. Sasa kwa mfano
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.